Wakati Daudi alikiri dhambi yake ya kumchukua Bathsheba na kumuua mume wake Uria, Bwana alimsamehe. Hata hivyo, kama nabii Nathani alivyoonya, kungekuwa na matokeo makubwa ya machafuko ya kifamilia. Namaanisha hii itakuwa ugomvi wa kifamilia kama ambavyo hujawahi kuona maishani mwako. Inaonekana kwangu kwamba wana wa Daudi walivutiwa zaidi na kushindwa kwa baba yao kuliko imani yake. Tunapewa simulizi la kusikitisha hapa katika sura ya 13 kuhusu dhambi ya kikatili ya Amnoni, mwana mkubwa wa Daudi. Aya ya 1 inatayarisha mazingira kwetu. Sasa Absalomu mwana wa Daudi alikuwa na dada mzuri ambaye jina lake lilikuwa Tamari. Na baada ya muda Amnoni mwana wa Daudi alimpenda. Sasa tulijifunza nyuma katika sura ya 3 kwamba Amnoni alikuwa mwana wa mke wa Daudi Ahinoamu, wakati mama wa Absalomu, na Tamari alikuwa macha. Kwa hivyo Amnoni hapa kimsingi anampenda dada yake wa kambo. Lakini upendo huu kwa kweli si chochote zaidi ya tamaa. Akitii ushauri wa binamu yake, Amnoni anajifanya kuwa mgonjwa. Na aya ya 6 inatuambia, wakati mfalme alikuja kumwona, Amnoni akamwambia mfalme, tafadhali mwache dada yangu Tamari aje na kutengeneza mikate michache mbele yangu ili niweze kula kutoka mkononi mwake. Daudi anaonekana kutokuwa na ufahamu wa udanganyifu wa Amnoni na hatari kwa Tamari, na hivyo anamwagiza aende nyumbani kwa Amnoni. Wakati nia za Amnoni zinapokuwa wazi kwa Tamari, anamsihi azungumze na baba yao Mfalme Daudi na kupanga ndoa inayofaa. Lakini Amnoni hana nia ya kuoa. Amejawa na tamaa, na kwa bahati mbaya hapa anamnyanyasa Tamari. Aya ya 15 inatuambia kwamba baada ya hapo upendo wake unageuka mara moja kuwa chuki. Hakuna shaka kwamba uwepo wake unalaani dhamiri yake. Anataka amwache. Basi anararua joho lake na kuweka majivu kichwani mwake. Hii inaashiria huzuni juu ya kilichopotea, ubikira na kile kinachoweza kumaanisha kwa maisha yake ya baadaye. Basi hapa katika aya ya 20, kaka yake Absalomu anagundua kuhusu hilo na anachukua Tamari kimya kimya kwenda kuishi na familia yake na anaanza kupanga kisasi. Sasa aya ya 21 inatuambia wakati Daudi anapogundua kuhusu hili anakasirika, lakini kwa bahati mbaya hafanyi chochote kuhusu hilo. Na kulingana na sheria ya Agano la Kale, unahitaji kuelewa kwamba ubakaji ulitakiwa kuadhibiwa kwa kifo. Zaidi ya uwezekano, nadhani Daudi anajihisi na hatia ya makosa yake ya kifo. Na kisha kwa bahati mbaya hafanyi chochote kuhusu haya. Hapa anakuwa kama Eli, baba asiyejali anayejifurahisha, ambaye anakataa kumwadhibu mwanawe. Sawa, Absalomu kwa upande mwingine anasubiri. Anasubiri miaka 2 kwa wakati mwafaka wa kulipiza kisasi kwa ajili ya dada yake dhidi ya Amnoni. Anamwalika baba yake Mfalme Daudi pamoja na wana wote wa Daudi kusherehekea naye wakati wa kukata manyoya ya kondoo. Anaamini kwamba wakati umefika wa kulipiza kisasi. Sasa anakubaliana na wale wasomi wa Biblia wanaofikiria hivyo. Mwaliko wa Absalomu kwa Daudi huenda ulikuwa jaribio la mapema la kujaribu kuchukua maisha ya baba yake pia na kutoa kiti cha enzi. Kwa bahati nzuri, Daudi anakataa mwaliko huu, lakini anaruhusu wanawe wote kuhudhuria sherehe hii, na aya ya 28 inafichua njama ya Absalomu. Kisha Absalomu akawaamuru watumishi wake, angalieni, wakati moyo wa Amnoni umefurahi kwa divai, na nitakapowaambia mpigeni Amnoni, basi mumuue. Usiogope, si mimi niliyekuamuru. Kwa maneno mengine, hii ni jukumu langu, si lenu. Na kama alivyopanga, watumishi wake wanatekeleza matakwa yake. Sasa kwa kuogopa kulipizwa kisasi, tunasoma hapa katika aya ya 37 kwamba Absalomu alikimbia na kwenda kwa Talmai mfalme wa Geshuri. Hii ilikuwa nyumbani kwa njia kwa babu yake wa upande wa mama, na anapata hifadhi kwake kwa miaka 3 hadi maombolezo ya baba yake juu ya Amnoni yanapopungua hatimaye. Sasa katika hatua hii, sura ya 14 inapoanza, jemadari Yoabu anaingia kwenye picha. Anaelewa kwamba Daudi anatamani kumwona Absalomu.
Lakini chini ya hali hizi hawezi tu kumwalika mwanawe muuaji kurudi Yerusalemu. Yoabu si tu shujaa, yeye pia ni mwanasiasa mjanja. Na anajua si vizuri sasa kwa Israeli, si vizuri kwa jeshi kuteseka kupitia migogoro na mvutano hapa katika familia ya kifalme. Kwa hiyo anaweka mpango katika mwendo. Aya ya 2 inasema hivi: Yoabu alituma Tekoa na kumleta kutoka huko mwanamke mwenye hekima na kumwambia, jifanya kuwa mfiwa na uvae mavazi ya maombolezo. Nenda kwa mfalme na umzungumzie hivyo. Kwa hiyo Yoabu aliweka maneno kinywani mwake. Basi mwanamke huyu anamweleza Daudi hadithi ambayo anadai kuwa ni mjane na ana wana wawili, lakini kuna ugomvi. Mwana mmoja anamuua mwingine. Sasa familia inataka kumchukua mwana aliyebaki na kumuua kwa mauaji. Anataka mwana wake aliyebaki, unajua, alindwe. Yeye ndiye mrithi pekee wa mali ya marehemu mume wake. Basi Daudi anamhakikishia hapa kwa kiapo kwamba atamlinda mwanawe, na anamwambia katika mstari wa 11, kama Bwana aishivyo, hakuna hata unywele mmoja wa mwanao utakaodondoka hadi ardhini. Basi kwa hayo mwanamke huyo anafichua maana nzima ya hadithi yake. Kwa maneno mengine, ikiwa Daudi yuko tayari kumlinda muuaji kutoka kwa familia yake, kwa nini asimpe ulinzi huo huo mwanawe mwenyewe Absalomu, ambaye alimuua kaka yake? Basi Daudi mara moja anashuku kwamba Yoabu yuko nyuma ya hadithi ya mwanamke huyu, na basi anathibitisha hilo. Badala ya kumkasirikia Yoabu, hata hivyo, Mfalme Daudi anamwambia hapa katika mstari wa 21, tazama sasa na kubali hili, nenda na umrudishe kijana Absalomu. Kwa hivyo Absalomu anarudi Yerusalemu sasa, lakini anaishi katika nyumba yake mwenyewe, na Daudi anakataa kumwona kwa zaidi ya miaka 2. Sasa tunapewa habari fulani inayoweka msingi wa kupanda kwa umaarufu wa Absalomu katika Israeli. Inasema hapa katika mstari wa 25, sasa katika Israeli yote hakukuwa na mtu aliyesifiwa sana kwa sura yake nzuri kama Absalomu. Sasa miaka 2 inapita. Kumekuwa na miaka 2 ya kutokuwepo katika mahakama ya kifalme. Absalomu sasa hatimaye anataka Yoabu afanye jambo kuhusu hilo, aombe kwa niaba yake kwa baba yake Mfalme Daudi. Yoabu anampuuza tu, anamfukuza. Kwa hivyo Absalomu, mstari wa 30 anatueleza kwamba anaweka moto kwenye mashamba ya Yoabu ili kuvuta hisia zake. Na lazima nikuambie, ilifanya kazi. Kwa hilo Yoabu anaenda kwa Daudi na kumshawishi Daudi kumrudisha Absalomu. Na sasa Absalomu anakuja mbele ya mfalme. Anainama kwa unyenyekevu na uso wake chini. Na sura ya 14 inamalizika na kauli hii rahisi hapa: mfalme alimbusu Absalomu. Lakini sasa janga hapa ni kwamba bado hatuoni utambuzi wa dhambi. Hakuna maonyesho ya toba. Hakuna hamu ya upatanisho kweli kwa upande wa Daudi au Absalomu. Busu hili ni kama tu utaratibu wa kifalme. Kinachokosekana hapa ni uhusiano. Maneno ya kifamilia kama unajua, baba na mwana hayapo hapa katika maandiko. Hii ni zaidi kama uhusiano wa mfalme na mtumishi, na haitachukua muda mrefu kabla Absalomu kuanza kupanga kubadilisha nafasi, ambapo anaweza kuwa mfalme wa baadaye wa Israeli. Wapendwa, sura hizi za kusikitisha katika 2 Samueli zinatufunulia kanuni hii ya ulimwengu ambayo imetajwa katika kitabu cha Agano Jipya cha Wagalatia. Kile mtu apandacho ndicho atakachovuna. Wagalatia 6 mstari wa 7. Tamaa na ubakaji na mauaji na njama na udanganyifu vilikuwa kutoka kwa mbegu zilizopandwa na uzinzi wa Daudi mwenyewe, ndoa nyingi, mauaji na kuficha. Na pengine Daudi haamini tena kuwa ana mamlaka yoyote ya kimaadili ya kuwaadhibu watoto wake kwa sababu ya dhambi zake mwenyewe. Wapendwa, hatuwaadhibu watoto wetu kwa sababu sisi ni wakamilifu. Hatuhudumu kwa Bwana. Hatutendi jambo sahihi kwa sababu hatujawahi kushindwa, na labda hata kushindwa vibaya. Hakuna kushindwa ambako ni kwa maangamizi. Kila dhambi inaweza kusamehewa.
Hebu tuige Baba yetu wa mbinguni mkamilifu, ambaye ni thabiti katika nidhamu, mwepesi wa kusamehe, tayari upatanisha. Mtume Yohana aliandika hivi, tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na kweli haimo ndani yetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na mwenye haki kutusamehe dhambi zetu na kututakasa na udhalimu wote. 1 Yohana 1:8 na 9. Tusisahau, ndiyo, kunaweza kuwa na matokeo ya dhambi, lakini tuyache yatufanye tuwe karibu na Kristo. Tuyache yatufanye tuwe katika utiifu wa makini. Tuyache yatufanye tukumbuke utakaso na neema tuliyopokea kwa njia ya Kristo. Basi hadi safari yetu ya hekima ijayo, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote. Amnoni.